Viwanjani ya Clouds Habari, mimi naitwa Jacob Buya, nikukaribishe sana na leo nitakupeleka katika kiwanja cha gofu kilichopo hapa jirani zetu tu, Lugalo Golf Club. Wachezaji wasaidizi wa klabu ya gofu ya Lugalo wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na virusi vya corona. Taarifa kamili inakujia hapa. Zaidi ya wanachama 200 wa klabu ya gofu ya Lugalo wamechangisha fedha maalum za kununua vyakula vya kujikimu katika kipindi hiki cha janga la virusi vya corona na kugawa kwa wachezaji wake na kuwataka waendelee kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya corona kwa kipindi hiki. Afisa habari wa klabu ya gofu Selemani Semunyo amesema mgao huo wa chakula umelenga kuonyesha wachezaji wao wameguswa na hali hii na kukosa kipato kinachotokana na mchezo hasa huu wa gofu, hivyo kulazimika kutoa chakula kwa wachezaji hao.
Kama Lugalo Golf Club hatutamani kuona au hatutajisikia furaha kama mmoja wa wanafamilia ya gofu kwa namna moja au nyingine atapoteza maisha kutokana na ugonjwa huu. Serikali imetoa tahadhari nyingi, kwa hiyo tuhakikishe hizo tahadhari tunazifuata, tusidharau. Kwa hiyo tupongeze jitihada za mwenyekiti wetu Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo kwa kuridhia huu mpango. Tunatuombee viongozi wetu wote wabaki salama na waendelee kufikiria mambo mengi na wafanye mambo mengine makubwa kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili yetu sisi tukiwa ni sehemu ya familia au ya Watanzania, tupo katika mchezo.
Baadhi ya wachezaji wakizungumza kila mmoja kwa wakati wake mara baada ya kukabidhiwa chakula hicho, mbali na kushukuru, lakini wametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari na ugonjwa huo.
Kwa ujumla mimi napenda kuwashukuru uongozi wa Lugalo Golf Club pamoja na members wote na watu wote wanaohusika na huu uwanja wa Lugalo Golf Club kwa hiki walichokifanya kwa ajili ya vijana wao.
Kwa kifupi, ugonjwa wa corona upo. Mwanzo watu walikuwa na taswira ya kudhani kwamba unachagua eji, unachagua rangi, lakini kiukweli ugonjwa wa corona upo na tunashukuru tunazidi kujitahadhari na kujikinga. Tunashukuru rais wetu kama anavyoelezea option.
Lugalo Golf Club. Napenda kuhamasisha Tanzania wenzangu kujikinga na kujilinda na corona, kufuata taratibu wote tuliopewa na Wizara ya Afya.
Wachezaji hao wametakiwa kuendelea kuchukua tahadhari ya maambukizi ya virusi vya corona na kuliombea taifa wakiwa majumbani mwao. Asante sana, na sasa nikuvushe kwenye viwanja vya kimataifa. Paris Saint-Germain PSG imepanga kumpa mkataba mpya mchezaji wake Neymar utakaomfanya alipwe pesa nyingi nyuma ya mchezaji wa Barcelona Lionel Messi. Master Tindwa anakuja na taarifa hii.
Klabu ya PSG ya Ufaransa imepanga kumpa Neymar mkataba mpya utakaokuwa na thamani ya euro milioni 33 kwa mwaka, wenye lengo la kufuta ndoto za Barcelona inayomwania kumrejesha nyota huyo. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Brazil muda mrefu amekuwa akihusishwa katika kurejea Camp Nou, ambapo alichezea Barcelona kuanzia mwaka 2013 mpaka 2017 kabla ya kuuzwa kwa pesa nyingi iliyoweka rekodi ya dunia alipojiunga na miamba hiyo ya Paris. Kwa mujibu wa gazeti la Dario Sports, mkurugenzi wa michezo wa PSG Leonardo amepanga kumbakisha Neymar mpaka mwaka 2025 kwa mshahara wa euro 640,000 kwa juma. Mkataba mpya utamfanya Neymar akaribie mishahara ya magwiji wawili wa mpira wa miguu duniani wanalipwa zaidi yake, Lionel Messi wa Barcelona pamoja na Cristiano Ronaldo wa Juventus Turin. Neymar msimu huu amefunga magoli 18 pamoja na asisti 10. Anashikilia nafasi ya 4 kwenye orodha ya wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa duniani.
Asante Master Tindwa kwa taarifa hiyo ya viwanjani kimataifa. Hayo ndio nilikuwa nimekuandalia leo, Bwana Harris Kapiga katika viwanja Clouds Habari.
Nashukuru sana Jacob, naomba unisaidie hivi kuweza kulipwa fedha nyingi ukiwa mchezaji hodari viwanjani, kuna sifa gani labda utusaidie?
Moja, naweza nikasema ubora wako katika uwanjani, lakini pia la pili ni jinsi ambavyo ulivyojibrandi. Kwa hiyo hizo ndo sifa ambazo naweza nikakwambia tu kwa haraka haraka kwamba ya kwanza ubora wako, na ya pili jinsi ulivyojibrandi uwanjani na nje ya uwanja pia.
Sawa, natamani ningekuwa na muda mwingi zaidi, lakini tutaweza kupiga story tena wakati mwingine namna gani ya kuwa mchezaji bora na kuweza kupata mkwanja mrefu zaidi.
Mimi ni kushukuru sana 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 kwa wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi katika Tochi siku hii ya leo, lakini kabla sijaondoka, kikubwa tu ni kwamba Wizara ya Afya yenyewe jioni hii imeweza kutangaza wagonjwa wapya wa COVID-19 ambao ni 84, na hivyo basi sasa imeweza kufanya jumla ya wagonjwa hapa nchini kufikia 254. Utaendelea kupata taarifa zaidi, lakini tunatakiwa kuendelea kuchukua tahadhari mno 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 kuliko tunavyofikiria. Sante na nikutakie usiku mwema.